Ndiyo bana.
Harmonize yuko pande za DRC Congo, na hiyo ni kwa ajili ya kufanya show, na hiyo tuliona tangu majuzi kwenye ratiba yake ilisomeka baada ya Uturuki tarehe 18 siku ya Jumamosi, Harmonize ataingia kipande cha DRC Congo kwa ajili ya kufanya show. Na hadi sasa ameshaingia kipande cha Goma. Ilikuwa ni moto wa kuotea mbali kuanzia airport hadi barabarani. Tazama video hizi Harmonize akiwasili pale kwenye kiwanja cha ndege, kwa maana kwamba akishuka kwenye uwanja wa ndege. So baada hapo kulikuwa na mapokezi. Sasa tazama ilivyokuwa. Mara baada ya mapokezi hayo, Harmonize alifika kwenye sound check ama alielekea kwenye sound check, ikiwa ni maandalizi ya show hiyo ambayo tayari imeshaonekana kuwa itakwenda kuwa one of the best kwa Harmonize akiwa pande za Congo. Baada ya sound check, Harmonize ilibidi atoke hapo na kwenda hotelini kwa kupumzika. Lakini kwa mujibu wa Harmonize kwenye Insta story yake, ilimbidi atumie usafiri wa boti kuondoka maeneo hayo, kwani watu walikuwa ni wengi mno, hivyo ingekuwa ngumu kuondoka hapo kwa usafiri wa magari, kwa sababu watu walikuwa wamebana sana, bodaboda walikuwa ni wengi, magari yalikuwa ni mengi, so alishindwa kuondoka kwa usafiri wa magari kwa namna tu ya watu walivyofurika. Na kwenye video zake akiwasili Goma alisikika akisema ni kwa mara ya kwanza, so inaonyesha ni namna gani watu wa Kongo walikuwa na hamu ya kumuona Harmonize. Tazama Harmonize aliposhuka uwanja ndege na kupokelewa, lakini vile vile Harmonize mtazame kwa ufupi akifanya sound check, lakini msikize pia Harmonize alipokiri kwamba watu walikuwa ni wengi, ilibidi atumie usafiri wa boti kwa ajili ya kuondoka kwenye sehemu ambayo amekwenda kwa ajili ya kufanya sound check. Bana, hizi ni ripoti za ENT Entertainment. Mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.
How's your love of my life? Just to let you know, I miss you so much, and I know you're far from me, but I have nothing to do because I know that you're getting ready for our big day. I'm so proud of you, and I'm here to make you proud as I promised the other day. Just to let you know that I'm in Congo already, Goma. I've landed, and people have been showing me love.
Dear God, I'm done with the sound check. I know you know. I'm heading back to the hotel. Lakini watu wameziba njia, bodaboda wako njiani nje ya venue. So we have decided to take a boat. Na kuomba Baba. Bismillah, napanda kwenye boti kama unavyoona. Seven, maskini Mungu, show yao ilijaa haijawahi kutokea, lakini ndo hakuweza kuperform kwa sababu hatuwezi kuwahi, na meneja Chopa kama unavyomuona hapo mbele kwenye boat. Go to the hotel and get ready. Ikitokea la kutokea lolote, Mungu Baba, nakuomba umprotect mke wangu Kajala Masanja namba 1.